Yes, mgombea ubunge kupitia tiketi ya CCM Injinia Ezra John Chiwelesa leo ametembelea kwenye mwendelezo wa kampeni kitongoji au kijiji cha Kisuma, kata ya Katahoka, ambapo amepelekwa site moja kwa moja kukagua barabara ambayo ilitakiwa kutengenezwa. Lakini licha ya kufika site na kuangalia namna barabara ilivyo bana, haya ndo mambo ambayo mheshimiwa alizungumza na viongozi.
Hatuna hiyo budget kwa TARURA. Otherwise tusimamishe miradi mingine yote kwenye kijiji, tufanye tu barabara moja hii ambapo bado tuna njia nyingine za kuwapeleka huko mnakoenda. Lazima tujaribu kuangalia hilo pia. Ndio maana nikamwambia hapa tuwaze shule, tuwaze vitu vingine, tutakaopata alternative tunaweza tukafanya, lakini hatuwezi kuweka hapa kwa sababu ukitaka hapa kumimina zege hapa itaenda mpaka bilioni. Bilioni umeshajenga jimbo zima hapa. Kwa sababu watu wanahitaji barabara maeneo yote. Mnataka tufungue huko, bora tukaenda kufungua kwingine huko kuliko hela kuiweka hapa. Tutafute alternative. Kama kuna njia nyingine itapatikana ya mbadala ya kuja kuunga hapo, sawa. Watu wajitolee mashamba, kama kuna sehemu huko tushushe barabara nyingine, lakini kuliko kuja kuweka hela kwenye huu mwamba. Sijui tumeelewana? Yani nyewe kaeni kwenye kijiji, sehemu zote ambazo unaona barabara imeingia kuna watu walitoa ardhi. Kwa hiyo mkishakaa mkagundua kwamba kuna sehemu inayoingilika labda kutokea kwenye nguzo za umeme kule ngapi, mkaweza kushusha barabara nyingine ambayo haitatumia gharama. Ombeni watu wafungue, itaenda kushukia kule, mtaunganisha kule, mtaenda Runazi. Ila huu mwamba hapana. Hata ingelikuwa barabara ya TANROADS hapa hakuna mtu wa kuweka. Lazima mtafute alternative ya kukwepa kwa sababu hapa ni gharama kubwa sana. Yaani hapa lazima umwage zege. Huwezi kuweka tu barabara ya kawaida ikakubali. Hata ukipiga jiwe litatengeneza shimo jingine. Mvua ikinyesha maji kwa sababu udongo hauwezi kukaa juu ya jiwe. Kwa hiyo mvua ikinyesha tu udongo utaondoka, jiwe litabaki peke yake. Kwa hiyo tunachoomba tukubaliane, si barabara tutatengenezea. Lakini sasa kama wanakijiji kaeni wenyewe muangalie sehemu nzuri, alafu tukimwelekeza manager wa TARURA akija tuone kama kuna sehemu nzuri hata mbele, labda ni mita 300 kutokea hapa, 400 kutokea hapa. Kama kuna ipo, si mtatoka tu, mkifika mnakunja, mnarudi, mnashika njia yenu ya Runazi mnaenda, kuliko kutoka hapa uende mpaka barabara ya lami urudi hivyo, alafu urudi Runazi hivi tena, bado ni gharama. Ni best alternative, lakini si kwa kupitia hapa.
Asante sana. Mheshimiwa Mbunge, hatuwezi tukapinga.
Barabara ya Mjerumani mmesema? Sasa si lazima ipite hapa. Hii tunaweza tukaita barabara ya Kisuma, sio ya Mjerumani tena. Kwa hiyo tukaikatisha kwa mbele pale ikashuka vikaungana.
Sawa. Sawa sawa.
Cha kwanza tutaepuka usumbufu na gharama nyingi ambazo tutaingia. Haya mawe ni very dangerous. Akiteleza tu mtu hapa akaanguka, habaki salama.
Anateleza hapa.
Na kuna njia nyingine pia sasa tuliwahi kuizungumzia pamoja na hii inayotoboa Kabumbiro.
Hizo za huko hazina shida. Hizo za huko manager ataweka.
Sawa sawa.
Diwani wenu ana kazi hiyo, kwa sababu kwa miaka 5 hii barabara yenu tumeshaitengeneza haina shida. Miaka 5 tutakuwa tunatengeneza kwenye kata ya Katahoka. Ndio hizo sasa.
Basi hizo ni fursa kwetu kwa Kisuma kama
Sawa?
Tunafurahia sasa.
ikitobolewa hii.
Itakuwa Kisumu sasa.
Kwa miaka 5 tunaenda sasa hivi, kila kata mimi ninachofanya inagawiwa barabara. Kila kata inaleta kwamba sisi kwenye mwaka huu tunataka barabara hizi zitengenezwe. Kila kata ndio tunavyofanya. Sasa kwa miaka 5 kata yenu ya Katahoka, hii barabara sasa hivi tumeitengeneza ni nzima. Sasa tukitangaza tenda ijayo mwakani tunarudisha kwa barabara hiyo wakati ni nzima. Lazima tutafute nyingine. Sasa hizo nyingine ndio viongozi wa kata mnakaa, wenye viti wa vijiji, mnapokaa kwenye vikao vyenu na diwani. Diwani ndo anayetakiwa aniletee barabara mimi kule. Kwamba mimi mheshimiwa mbunge kwenye kata yangu safari hii tunatamani barabara hizi ndo zijengwe. Maana mimi siishi huku.
Sawa kabisa.
Mimi siwezi jua matatizo ya watu wa hapa. Ndio maana mnakuwa na diwani na mnakuwa na wenye viti wa vijiji. Sasa wale watakachokiamua kwenye kikao wakakubaliana wakakileta, sisi tunafanya kile kile. Kwa sababu inabidi alete barabara 3 au 4 kila mwaka. Sasa tunaangalia budget kwamba labda safari hii tutatengeneza 2 au tutatengeneza 3 au zote 4, mwakani analeta tena tukizimaliza. Tuna utaratibu mzuri tu, kila kata lazima iwe na mradi wa barabara.
Asante sana.
Sawa?
Tunashukuru kwa hiyo.
Huu mwamba huu nyie.
Tulipaswa kujiridhisha kwamba kuna shida gani, kuna uwezo gani wa kutengeneza, ndio maana tumeamua kufanyaje.
Huu mwamba.